Nipo katika jiji la Luxembourg, si naitamka vizuri?
Exactly. Ambayo wanaifurahia kila wakirudi, na sisi tunaokaa hapa tunapata bahati wakati mwingine kusikia sikia kwamba wanaizungumzia vizuri Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu sasa kuendelea kuizungumza Tanzania na tuendelee kupata
Hapa Watanzania maximum mko ngapi?
kwa namba Tanzania, Watanzania ambao tunaweza tukawa tuko register, tunaweza tukasema 50, Tanzania 50
Pamoja na watoto.
ni watoto, watu wazima 50, watu wazima wanaweza kafika 30, ukiongeza na familia na watoto wadogo kwenye 50 hivi. Sasa sitaki nitoe takwimu ambazo sijazifanyia sana tafiti, japo nafahamu kuna Watanzania wengi hawajajiunga katika hizi jumuiya zetu, kwa hivyo si rahisi kuwa identify.
Yeah. Yes, of course.
Yeah, kwa hivyo wapo na ni haki yao kuitwa diaspora, ni Watanzania japo hatuko nao kwenye hizi movement zetu. Sasa either namba ikaenda kwenye 70 au ikabaki 50.
Wanasema Luxembourg ni moja ya nchi tajiri duniani na maisha ya raia wake si haba ukicompare na nchi nyingi ulimwenguni. Why wanasema hivyo?
Nadhani kwa sababu ya kipato, GDP, na ni kweli ni nchi ambayo inazungukwa na nchi kubwa sana, German, France and Belgium, lakini ndio nchi ya kwanza inayoongoza mishahara mikubwa kwenye hizi nchi tatu zote. Kwa hivyo watu wa hapa kwa tafsiri ya utajiri labda ni the way nchi inavyo support raia wake na kuitafsiri kwenye mambo ya namba ya kifedha, pato la taifa na kuana na namba ya kifedha. Kama unavyoona kuna viashiria vya hilo zoezi kwamba wananchi hapa wanaishi, wanapanda matreni bure, usafiri hapa nchi nzima ni bure. Unaweza ukaamua ukasafiri north south free.
Sawa.
Unaweza kalipia taxi tu for hizi ni luxury, lakini yale
Na basi treni ni bure.
ni bure kabisa.
Raia wa hapa kwenye bills za hospitali zikoje? Wanatumia insurance au wanalipaje?
Kwa raia ambaye anaishi hapa na kufanya kazi hapa, kwa kifupi mfumo wake wa kihospitali ni bure, yaani anaweza akatibiwa alafu asilipe chochote. Anaweza kalipa 1% 2% kwa ajili ya zile transaction za labda kuletewa barua nyumbani na nini, lakini sio gharama za kimatibabu, kwa sababu kila kitu ni bure, free of free, bure bure, yeah.
Na elimu kwa watoto free. Kwa hiyo mtoto wako, maana unaniambia una mtoto anasoma bure hapa.
Na bure.
Hebu niambie opportunities zilizopo. Kwa mfano mimi nataka kufanya biashara labda, au nataka kutumia fursa, opportunity gani unadhani zinaweza kumconnect Mtanzania na nchi ya Luxembourg na wa Luxembourg wenyewe?
Fursa nyingi, fursa zipo nyingi kwa sababu tunaweza tukaitafsiri fursa kulingana na mtaji wa mtu na wazo gani unataka kulifanya. Kuna mtu anaweza akaamua kuja kuwekeza, kwa hivyo fursa ya kuwekezaji ipo, na Luxembourg ni nchi ambayo inaongoza kwa investors wengi kwa Europe nzima. Nadhani hili nimewahi kulisikia kwa kupitia mabalozi na taasisi ya kibalozi hapa kwamba wawekezaji wengi wa Luxembourg wako tayari kuinvest anywhere kwa sababu nao wanapambania.
Wanapambania.
Ehe. Sasa kwenye fursa, mojawapo ya fursa ni kuwekeza na mzawa wa hapa. Kwa hiyo kama una wazo lako unahisi unaweza kulileta hapa kama wazo hapa, ukampata mwekezaji mwenzako ukalifanya hilo wazo. Fursa hizo zipo kwenye mambo mengi, zipo kwenye mambo ya vyakula, zipo kwenye mambo ya naweza nikasema infrastructure, ujenzi, majengo, kuna elimu pia, sababu fursa zimetawanyika katika mazingira tofauti tofauti.
Luxembourg wakati tunatua airport tumeona shirika lao la ndege linaitwa Luxair. Lakini huko duniani sijawahi kuiona, ndio kwanza nimeiona nilipotua hapa airport.
Yenyewe na kwenda katika mataifa mengine ya Afrika labda huko au Asia.
Luxembourg kwa sasa kama nchi haina international airport. Kwa hiyo flight zake zote ni domestic. Lakini kwenye kitengo cha cargo pia ndio eneo ambalo wa Luxembourg wameinvest sana. Inawezekana destination ya cargo flight zao haziendi Tanzania, lakini zinaenda sana nchi za karibu, either Asia au wapi, kwa sababu kwa nature ya jiji lilivyo au mji wa Luxembourg, logistic yake ni rahisi sana, kwa sababu Luxembourg iko katikati ya German, Belgium na France. Sasa Cargolux wao wameinvest kwenye cargo tu, ili mizigo yao ikija Luxembourg ni center, ni rahisi kuwafikia Wabelgiji, rahisi kuwafikia wa yeah.
Jerumani, Ufaransa.
Kwa hivyo naweza nikaona tatizo la labda ndege za abiria ndio haziwezi kwenda international.
Mimi na mke wangu tuliona tuje kutembea hapa. Binafsi nimezunguka mataifa mengi ya Ulaya kwa miaka mingi, lakini nilikuwa sijawahi kuja hapa. Unadhani kwa level, kwa mfano kuna wasanii wengi wakubwa wa Tanzania na Afrika Mashariki, sijasikia sikia, labda wewe kwa uzoefu wako kama ushawahi kuja hapa, na unadhani ipo nafasi ya wao kupunch au soko la sanaa la mziki, la film, mastaa wa Tanzania kuja hapa, unadhani wanaweza wakapunch hapa wakafanya jambo hapa
Kwa asilimia kubwa sana linafanyika na wanaweza, kwa sababu obvious numbers zina ring, yani msanii anaenda sehemu yenye numbers, na nasema inawezekana kwa sababu kijiografia Luxembourg ni nchi katikati, narudia tena, ya giant country, yeah?
kweli?
Ipo katikati ya Germany, Belgium na Luxembourg na France.
France.
Jiografia hiyo hiyo inanitambulisha kusema haya kwa sababu kutoka Luxembourg City kwenda Paris ni kilomita 600 kama na usee.
Kama Singida hivi,
Kutoka Luxembourg kwenda Frankfurt kilomita 400. Nataja miji mikubwa.
kama da tusemee mpaka labda Tanga hivi mbele kidogo,
Kutoka Luxembourg kwenda Brussels kama kilomita 200.
da Morogoro.
Morogoro hapo. Sasa basi, wasanii wengi hawajawahi kufika Luxembourg. Sina hakika kwa sababu ya kutoitambua nchi, lakini hawakuona upande wa pili wa fursa la soko, kwa sababu Luxembourg ndio center ya hizi nchi kubwa. Msanii akija Brussels, obvious mtu anayekwenda Brussels anaenda kilomita 200 kumuona msanii, akienda Germany anaenda kilomita 400 kumuona msanii. Lakini wakisema waje Luxembourg, wafanye event Luxembourg, ni rahisi kuweka cycle ya kilomita 100 around Luxembourg, mashabiki wao wote wakaja Luxembourg, ikawa kama ni Paris sasa kwa namba, kwa upande wa wasanii. Lakini kwenye hizi film industry, Luxembourg ndio nchi ambayo inaongoza kwa makampuni mengi makubwa kwa sababu ya kodi yake ni ndogo, na makampuni mengi yanaweza kaanza kwenye shipping companies, film industry yani wanakuja kufanya ofisi zao hapa ili kuwin.
Kwa sababu kodi iko chini
Sasa hawana tayari direct contact na nchi za Kiafrika kuja kufanya either shughuli za tasnia ya shooting na nini.
ya filamu au cha.
Wakipata watu wa aina hiyo na wanatamani waende huko nchi za Kiafrika, lakini kwa nature ya nchi hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo ni kama ni fursa pia kwa wasanii waangalie Luxembourg kwa jicho hilo, kwamba wanaweza wakapata fursa na kirahisi zaidi kuliko nchi zingine.
Maana yake tafsiri yako ni kwamba mtu akifanya show Luxembourg, kwa mfano msanii, watu wa Germany ni rahisi zaidi kuja hapa, wa France kwa wakati mmoja, wa Belgium na hata Holland. Nimeambiwa hapa Amsterdam ni
Exactly. Ni distance ya driving.
distance driving.
Yeah. Yes.
Nafasi hiyo mmepewa na mtu ambaye ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 20 akiwa chef. Yeye kazi yake kwa tafsiri nyepesi ni mpishi na ni msomi, sio mpishi ovyo ovyo, msomi. Anafanya kazi kwenye mahoteli makubwa, na wakati mwingine huenda hurudi Tanzania kutoa experience yake katika mahoteli makubwa. Unaweza ukamtumia huyu, tuna mahoteli makubwa mengi pale, akatupa akawa train vijana wetu.
Lakini pia ni fursa kwa vijana wetu kuja kujifunza hapa habari za elimu, colleges zikoje kwa watoto wa Tanzania au Afrika Mashariki.
Fursa obviously ni interest ya mtu. Yaani kama nilivyosema mwanzo, hii nchi ndogo haijawahi kutawala Afrika. Kwa hivyo inatamani, hawajawahi kuwa na koloni nchi yoyote ya Afrika.
Yaani hawajawahi kutawala taifa lolote,
Kwa hivyo wana miss utaifa Uafrika.
utamaduni fulani tofauti.
Sasa wanakaribisha mataifa mengi sana kufanya shughuli zao za moja kwa moja ili waenjoy hiyo privilege. Sasa swali lako kwa kitengo cha kichefs ambacho pia umeniuliza, ni rahisi sana vyuo vyetu vya nyumbani vikafanya mawasiliano ya vyuo vya hapa kufanya exchange program, International Academic Exchange Program, ambayo wanakuja for sub course na waenda kule nao wanaenda kujifunza na at the same time wanaenda kutangaza pia utalii wa nchi zetu za nyumbani. Kwa hiyo fursa hapa zipo, vyuo vipo. Mimi nimesoma hapa miaka karibu kadhaa na nimekuwa pia nafundisha wapishi wa hapa. Kwa hivyo na hiyo nafasi pia, na kukubali mimi kuwafundisha ni kwa sababu wanatamani waone new test, wanatamani waone kitu kipya ambacho kimetoka nje ya nchi yao. Kwa hivyo ni fursa pia kwenye maeneo ya kihoteli kuleta vijana hapa, na ni mpango tu kuamua nini kifanyike kwa taasisi ipi iamue kufanya, basi hiyo ipo kwenye level hiyo.
Tour yetu imekuja hapa katika nchi hii ndogo kama ilivyoelezwa, yenye kilomita chache za mraba, lakini yenye fursa nyingi, yenye pato zuri kwa mwananchi wa kawaida, na tumekuja kujifunza, lakini na kupata experience. Tumekuja kuona taifa hili linafananaje. Tumeona ni taifa ambalo linaheshimu sana haki za watu wake, lakini pia hapa mnaona majengo ya nchi hii mengi, wanaheshimu majengo yao ya zamani, hawajayavunja. Hichi kitu nimejifunza sana kwa Ulaya na nchi kama hii Luxembourg inavutia kusema kweli kuiangalia. Ni nchi ambayo haina pilika nyingi. Kwa wale watakaopata fursa, ukiamua kufanya vacation Ulaya, nilikuwa namwambia mke wangu kote tulikuwa tunafanya tour, hapa ni vacation, yani iko quiet, ina mandhari fulani very nice, very beautiful country. Nikushukuru sana brother Kisoki. Kisoki
Karibu sana.
ni familia maarufu sana, narudia pale Iringa, Wahehe wote leo watafurahi. Yaani moja ya familia mashuhuri pale Iringa ni zile familia ya Kisoki, Mkwawa, hizo ndo majanti wenye Iringa yao, sio kina Mengele. Lakini kaka yake huyu ni kaka yako mkubwa ndio ni kaka zake wakubwa.
Yeah, Musa. Ni kati ya kaka zangu.
Mmojawapo wa kaka yake mkubwa ndio mwenyekiti wa chama cha wachezaji mpira Tanzania, brother Kisoki. Niko na ndugu yako leo hapa Musa Kisoki, yule kaka yangu sana, alikuwa rafiki mkubwa wa Evans Aveva aliyekuwa rais wa Simba.
Musa Kisoki.
Kwa hiyo tulizoeana hapo, akawa kaka yangu wa mjini. Nimefurahi leo dada yangu Sada, si yuko Uingereza saizi, niko na ndugu yako hapa, tumekuja, ametupokea vizuri. Asanteni sana Wahehe. Wahehe mmenipokea Luxembourg, mmekuja kunitoa ushamba mimi na Zailisa
Hapo kwenye uwehe kuna Unyakyusa fulani pia.
na Unyakyusa mnao mule, lakini ametupa maua yetu. Amesema, amemwambia mke wangu ndio msanii wa kwanza mashuhuri anayecheza filamu au anayefanya mziki kuja Luxembourg.
Luxembourg. Luxembourg.
Kwa hiyo Zailisa ndio msanii wa kwanza, kwa sababu yeye yuko hapa kwa miaka 20 na yeye ndo katibu wa diaspora. Hajawahi kuja msanii yoyote katika hili taifa tajiri zaidi duniani. Kwa hiyo mke wangu ambaye ndo cameraman, na wewe chukua maua yako brother Nassor Kisoki, nimefurahi sana brother.
Sasa shukrani. Mimi pia brother. Karibu sana Luxembourg, karibu tena.
Thanks a lot.
Yes.
Asante sana.